Kwa sasa imeshakwisha kuthibitisha kwamba Okrah hatakuwa katika kikosi cha Yanga kwa msimu ujao wa mwaka 2024 2025, na wako wanajaribu kuweza kuhakikisha mkataba wake unaisha. Yani wana klabu ya Young Africans wanajaribu kufanya namna gani ambavyo wataweza kuhakikisha mkataba wake unaisha vizuri kabisa, unaona hawajafanikisha kumuondoa ndani ya klabu hiyo. Kumbuka pia hii ni kutokana na uongozi mzima wa klabu ya Young Africans uliweza kulizia kwamba Okrah hayupo kwenye mpango wao kuweza kuondoka kubaki katika msimu huo mpya. Pia kocha aliweza kuzungumza kwamba kati ya Okrah hataweza kubaki kutokana na yeye mwenyewe hajaridhika na kiwango chake kwa msimu huu kwa alivyoletwa katika dirisha dogo, ambapo kocha pia aliweza kusema inabidi aweze kuondoka, aweze kutafuta changamoto sehemu nyingine, kwa sababu kidogo imekuwa ni kidogo katika kikosi cha kwanza, amekuwa akikose, yani amekuwa hawezi akafiti katika kikosi cha kwanza. Kwa hivyo inakuwa haina maana ya kuweza kumbakisha huku akiwa bado anaendelea kulipwa pesa ndefu. Na baada ya hayo mazungumzo, basi finally Okrah mwenyewe aliamua kwamba ataweza kuondoka, na klabu ya Bechem United waliweza kuahidi kwamba wao watamrudisha katika klabu hiyo kwa sababu aliweza kufanya vizuri katika michuano mbalimbali. Kwa hivyo mambo ni mazuri. Lakini sasa kwa upande wa pili inasadika kuwa klabu ya Bechem United hawajalipwa pesa yote, baadhi ya pesa ya kumrejesha mwamba huyu ndani ya klabu ya Yanga, kumrudisha ndani ya klabu ya Yanga. Hawajalipwa baadhi ya pesa, na ndio maana waliamua kwenda moja kwa moja katika FIFA kuweza kuwashtaki Yanga. Na kama unavyozungumza hadi hivi sasa, bila shaka taarifa kutoka FIFA wameshakwisha kuwafungia ndani ya uongozi wa klabu ya Yanga kwa usajili, ili kutokana na baadhi ya wachezaji kutokulipwa madeni yao, na mmoja kati ya wachezaji ni huyu Okrah ambaye pia klabu ya Yanga inataka kuweza kuachana naye na anataka kurudi Bechem United. Bechem United wapo na nia dhati kabisa kuweza kumrudisha, lakini inabidi waweze kulipwa pesa yote ambao klabu ya Young Africans ilikuwa haijakamilisha kuweza kumleta mchezaji huyu. Kwa hivyo hicho ndicho kinachoendelea ndani ya uongozi wa klabu ya Yanga dhidi ya mwamba mzima huyu Okrah Magic.